Ombi la Russia. Mkuu wa NATO asema hatutatuma wanajeshi Ukraine. Katibu mkuu wa shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO amesema muungano huo wa kijeshi wa Magharibi hauna mpango wa kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Jens Stoltenberg amesema hayo Alhamisi kwenye kikao na waandishi wa habari akiwa ziarani Finland, akiwa pamoja na rais wa nchi hiyo Alexander Stubb, na kusisitiza kuwa NATO haina mpango wa kutuma vikosi vyake Ukraine na kwamba jumuiya hiyo ya kijeshi haitazami Russia kama tishio la kijeshi kwa nchi za Magharibi. Rais Stubb pia amesisitiza kuwa Finland haina mpango wa kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine na badala yake inatafakari kuhusu machaguo mengine kadhaa kama vile kuipa Kiev msaada wa kifedha, kijeshi au silaha. Msimamo wa NATO umekuja siku chache baada ya Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungaria, kuonya kuwa shirika hilo la kijeshi la Magharibi linakaribia kutuma askari wake huko Ukraine. Alitahadharisha kuwa AU inachezea moto kwa sababu vita kati ya Russia na Ukraine ni kinamasi ambacho kinaweza kuivuta Ulaya katika kina kirefu zaidi. Hii ni katika hali ambayo baadhi ya nchi za Magharibi zinataka kutumwa askari wa NATO nchini Ukraine, lakini zingine zinasisitiza kuwa haziungi mkono mpango huo, zikionya kuwa hatua hiyo inaweza kuzusha vita vya tatu vya dunia. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amekuwa akiwashinikiza viongozi wa Magharibi waipe Kiev silaha na vifaa zaidi vya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya Moscow. Vile vile, Russia imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liitishe kikao kujadili kile ilichokiita mwanga wa kijani ulioonyeshwa na baadhi ya nchi za Magharibi wa kuipa idhini Ukraine ya kushambulia hadi ndani ya ardhi ya nchi hiyo. Ofisi ya uwakilishi ya Russia katika Umoja wa Mataifa ilitangaza Alhamisi kwamba nchi hiyo imetaka kiitishwe kikao cha Baraza la Usalama mnamo tarehe 14 Juni kuhusiana na mwanga wa kijani ulioonyeshwa na Magharibi wa kuipa Kiev idhini ya kutumia silaha zao kuishambulia Russia. Hivi majuzi baadhi ya nchi za Magharibi ikiwemo Marekani na Ujerumani ziliruhusu Ukraine ishambulie ardhi ya Russia kwa kutumia silaha ilizopatiwa na nchi hizo. Nchi hizo zinatumai kwamba kwa kuipa Ukraine ruhusa hiyo na kuvihamishia vita ndani ya ardhi ya Russia zitaweza kuzuia Ukraine isishindwe katika vita hivyo. Sababu ni kuwa kutokana na msaada mkubwa sana wa kifedha na kijeshi ambao nchi za Magharibi zimeipa Ukraine katika vita baina yake na Russia, kushindwa kwa Ukraine kutakuwa sawa na kushindwa nchi hizo za Magharibi. Muhammad Ali Ghafari, yani mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema hivi kuhusiana na hilo: Magharibi imeganda kwenye kinamasi kwa kuiunga mkono Ukraine kwenye vita na Russia, ambavyo Magharibi yenyewe ndiye msababishaji, na kwa kuwa hadi sasa haijaweza kubadilisha hali ya mambo kwenye medani za vita kwa manufaa ya Kiev, licha kuipitia kila aina ya misaada ya kifedha na kijeshi, sasa imefikia hatua ya kuwa tayari hata kujiingiza kwenye vita vya dunia ili kujigandua kwenye kinamasi cha vita hivyo. Kwa mtazamo wa Russia, ombi lililotolewa hivi karibuni na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kwa washirika wa Ukraine la kuiondolea vizuizi Kiev vya kutumia silaha zao katika kushambulia ardhi ya Russia ni ishara ya kujitosa rasmi nchi za Magharibi katika vita na Russia, hatua ambayo kwa mtazamo wa Kremlin matokeo yake yanaweza akawa ni ya kuzuka vita vya tatu vya dunia. Siku ya Jumatano, Rais Vladimir Putin wa Russia alizionya nchi za Magharibi kwamba iwapo Ukraine itashambulia ardhi ya Russia kwa kutumia silaha za Magharibi za masafa marefu, Moscow nayo itazipatia silaha nyingine zizishambulie nchi za Magharibi. Hivi karibuni Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alitangaza kuwa nchi za Magharibi zitafanya chochote kile kinachoweza kuizuia Russia isishinde. Wasiwasi kuhusu matokeo hasi ya kuingia rasmi nchi za Magharibi hususan Marekani katika vita vya Ukraine uliongezeka zaidi baada ya tovuti ya habari ya Politico kuripoti kuwa Rais wa Marekani Joe Biden ameipatia Ukraine kibali cha kutumia silaha za nchi hiyo kushambulia ardhi ya Russia. Kwa mujibu wa kibali hicho, Ukraine inaweza kutumia silaha za Marekani kuishambulia Russia ikiwa na pamoja na kuvurumisha makombora kuvilenga vikosi vya Russia kwenye ukanda wa mpakani. Inavyoonekana, Russia haitaki kupanua wigo wa vita, lakini inaelewa fika malengo ya Magharibi ya kujiingiza kikamilifu kwenye mgogoro wa Ukraine. Kwa hiyo hatua yake ya kulifikisha suala hilo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa upande mmoja inalenga kutanabahisha ulimwengu kuhusu misimamo ya kushupalia vita vya nchi za Magharibi, na kwa upande mwingine kutumia njia ya kanuni na sheria za kimataifa ili kuzuia ukolezaji moto wa vita unaofanywa na Magharibi katika mzozo wa Ukraine. Ijapokuwa mizani ya kambi ya Magharibi ya wanachama wa kudumu ndani ya Baraza la Usalama ni nzito zaidi kulinganisha na upande wa pili wa Russia na China, Lakini Moscow imeelekeza matumaini yake kwa misimamo na dhamiri zilizoamka za wanachama wasio wa kudumu wa baraza hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameleta hali ya sintofahamu kwenye ukingo wa vita vya dunia kwa kukataa mikataba ya Minsk. Maadamu yuko madarakani, suluhu la amani la mzozo huo haliwezekani. Vladislav Surkov, msaidizi wa zamani wa Kremlin na envoy msaidizi wa zamani wa Kremlin, anasema kwa kukataa makubaliano ya Minsk, Zelensky ameondoa fyuzi kutoka kwa utaratibu wa kuanzisha vita vya kimataifa. Surkov aliviambia vyombo vya habari. Kulingana na yeye, hatua kali zaidi kuliko makubaliano ya maelewano zinahitajika ili kudhibiti tishio la mzozo wa kimataifa. Chaguo moja la suluhisho inaweza kuwa ni mkutano wa nchi zinazoongoza juu ya magofu ya serikali ya Zelensky. Mwanasiasa huyo alisema, uthabiti ni muhimu hapa, kwanza magofu kisha mkutano. Surkov alisema, mfumo wa amani ni rahisi, hii hapa iandike. Ni kwa mbinu ya kuondoa thamani hii ya kuwaziwa tu ndipo tunaweza kupata matokeo. Msaidizi wa zamani wa Kremlin alitoa maoni yake. Vile vile kauli ya Rais Joe Biden wa Marekani ambaye alisema mapema siku ya Alhamisi kwamba Washington haiidhinishi mashambulizi dhidi ya Moscow ni ya kijinga na isiyo na adabu. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin anasema kando ya kongamano la kiuchumi la kimataifa la St Petersburg, matamshi ya Biden ni ya kijinga na yasiyofaa hivi kwamba ninashangaa jinsi afisa wa hadhi ya juu anaweza kutoa taarifa kama hii leo. Lakini mwenyewe rais wa Marekani Joe Biden anasema Marekani haiungi mkono wazo la kutumia silaha za Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya Moscow au Kremlin. Namnukuu, anasema hatuidhinishi mashambulizi ya maili 200 karibu kilomita 320 kuingia Urusi na hatuidhinishi mashambulizi huko Moscow, Kremlin. Biden aliambia ABC News katika mahojiano akitoa maoni juu ya matamshi ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba kutoa silaha zenye usahihi wa hali ya juu kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya Urusi ni sawa na kushiriki moja kwa moja kwenye mzozo huo. Kulingana na kiongozi huyo wa Marekani, silaha hizo zinaweza kutumika karibu na mpaka wakati zinatumiwa upande wa pili wa mpaka kushambulia maeneo maalum nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha Mei 31 kwamba Rais Joe Biden aliidhinisha matumizi ya silaha za Marekani kwa mashambulizi dhidi ya ardhi ya Urusi. Kulingana na yeye, zinaweza kutumika tu kushambulia mikoa ya Urusi inayopakana na Kharkov. Blinken hakuondoa uwezekano wa kupanua safu katika siku zijazo. Vilevile, tume ya Ulaya inakusudia kupendekeza kuanza mazungumzo na Ukraine juu ya kujiunga na Umoja wa Ulaya mwezi huu. Gazeti la Financial Times limeripoti likinukuu vyanzo mbalimbali. Kulingana na hilo, tume ya Ulaya inataka kuonyesha uungaji mkono kwa Ukraine kwa njia hii kabla ya kuanza kwa urais wa Hungaria wa AU. Siku ya Ijumaa, tume ya Ulaya itatangaza kwamba Ukraine sasa inakidhi vigezo muhimu vya kujiunga na jumuiya hiyo, ikiwa ni pamoja na hatua za kupambana na rushwa, vikwazo vya ushawishi wa kisiasa, sheria za kutangaza mali kwa watumishi wa umma na ulinzi wa lugha zinazotumiwa na watu wachache wa kitaifa. Gazeti hilo lilisema kuwa kujiunga kwa Moldova katika AU pia kutajadiliwa siku ya Ijumaa. Wakati huo huo, AU haitashughulikia suala la kujiunga kwa Georgia kwa sababu ya sheria ya mawakala wa kigeni iliyopitishwa na nchi hiyo ambayo imekuwa ikikosolewa mara kwa mara na nchi za Ulaya. Kwa mujibu wa vyanzo vya gazeti hilo, Brussels inatarajia kufanya duru ya kwanza mazungumzo Juni 25 mbele ya urais wa Hungaria, ikihofia pingamizi kutoka upande wake. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekiri kwamba raia wengi wa nchi hiyo wanaogopa kuzidi kuwa mbaya kwa mzozo nchini Ukraine na kumhakikishia kuwa kwake kulinda amani ni jambo la msingi kabisa. Wakati huo huo, Scholz alidokeza kwamba kulinda amani haimaanishi kutupa bendera nyeupe au kukubali vurugu na uvunjaji wa sheria. Amani haimaanishi ushindi, alisisitiza. Hatutaruhusu kurudi kwa kutumia vita kama njia ya siasa, Scholz alisema. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.